Bonjour, bonjour, bonjour. Jambo, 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 jambo tena. Asante tena, asante tena. Tunashukuru Mungu mwenye anaendelea kutupatia pumzi hii. Kusema tuonekane mahali hapa, si kwa nguvu zetu sisi, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Sipokuwa kwa kila mara tunaendelea tu kumshukuru kwa makuu na maajabu ambaye anaendelea kututendea wewe, anaendelea kunitendea, anaendelea kututendea sote. Ni jambo la muhimu na ni kitu ambayo ya kumshukuru Mungu, si kwa nguvu zetu ama si kwa akili yetu, ila ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi comme d'habitude, fundisho letu hii tena leo tunaongelea kwa nini wa vijana wengi wamebaki single ama wamebaki wa célibataire, ama kwa nini wadada wengi hawaolewe tena. Basi utadécouvrir mengi kuhusu kwa nini cause nini, kwa nini wasichana hawaolewe, kwa nini wa vijana hawapendi tena kuoa. Basi baki mwanzo wa video utadécouvrir mingi. Kama wewe uko msichana itakusaidia, kama wewe uko kijana itakusaidia. Basi acha tuanze topic yetu kama kawaida. Acha basi tuanzie kwa vijana, yani wa garçon. Tunaanzia kwanza kwa garçon. Pourquoi wa garçon tena hawaowe kama kitambo kwa siku hizi? Wasichana wako wiko na haja ya kuolewa, lakini unaona kijana hapendi tena kuoa. Ni juu ya nini? Kitu ya kwanza kinaacha wa vijana hawaowe, surtout sana sana ni nyinyi wasichana ambao muko cause ya kwanza. Nyie ndio mumeacha surtout sana wa vijana wanakuwa na hiyo caractère mbaya ama ya kutoa mapema ama ya kutoa wakati siku zao za kuoa imetimia. Kitu ya kwanza kijana ni gani? Kitu ya kwanza kijana anaanza kupata hiyo kitu ambayo angepata wakati amefunga ndoa, anakipata mapema, anakipata na hayaoa. Wa vijana wa zamani kusema pati hiyo kitu, wakati nasema hiyo kitu haiko mpaka ni déterminer jina, huko mtu mkuu wa akili timamu unajua ninataongelea nini. Wa vijana wengi wamepata hiyo furaha ya ndoa na ijapo hawajaoa. Ima miziki ambayo tunaona, mafilme ambazo tunaona, masocial media ambayo tunaona, imeacha wengi wamepoteza ufahamu. Wengi wanazania ni normal, c'est normal, ni kawaida, ijapo sio kawaida. Acha nikwambie, wewe kijana ambaye unaendelea kudanganya wasichana wa watu, unaendelea kudanganya wasichana, unawachezea kabisa, unawachezea, unaelewa huko kwa huyu, kesho huko kwa huyu, kesho huko kwa huyu. Eske unajua kama hiyo ni zambi mbele ya Mwenyezi Mungu? Unajua kama hiyo ni zambi? Na ile ambayo unafanya inakufurahisha? Ndio, unafurahisha mwili yako, unajisikia vizuri, lakini kumbuka ile ambayo unafanya ni vizuri. Kumbuka hiyo ambayo unafanya wakaifanyia dada yako, utafurahi? Kumbuka hiyo ambayo unafanya wakati utaoa mwanamke fulani, unakuta naye wamemfanya ile ambayo umefanya, utafurahi? Na défaut sana wasichana, kwa nini na nyinyi mna permettre wa vijana wafanye hivyo? Unakutana kijana ameeneza umri ya kuoa, ameeneza, amekuwa kabisa huyo wa kuoa, lakini haowi tena, sababu hiyo yenye alikuwa na lazima surtout nayo amepata. Unajua surtout hiyo tendo ya ndoa Mungu ameiumba Ni kitu ya kwanza, ni maprincipe za kwanza zinaacha surtout kijana ama mwanaume anaoa mwanamke. Ni kitu ambacho yenye Mungu ametupatia, ametia kwetu, ametia kwa wanamke. Hiyo ndio ina permettre sana ili watu waweze ungana surtout sana. Wakati kijana amepata mapema, anaona ni kawaida, hana haja ingine, hana haja, so anytime akipata, akikuwa na lazima ataipata. Kijana ambao wenye, kumbuka Biblia inasema ukiua kwa jiwe, kwa mpanga, na utakufa kwa mpanga. Ile ambayo unafanya nawe itakurudilia. Kama haikurudilia, itarudilia mtoto wako, ama na wewe utaifikia wakati wafika wewe amri ya kuoa, unajisikia na wewe unataka na wewe itakufikia. Na chose grave, chose ya kuletesha huzuni sana tena sana, wale wa vijana ambao ni wabandi sana, wamedanganya wasichana wa watu, au njo wanapenda wapate wasichana wenyewe kwa wabikira ama les filles wenyewe kwa vierge. Unatia ile marigueur, unapenda fille mwenye ko vierge, ijapo wewe conscience yako inakutumusha dévierger ba fille bakufika tamu 15 20, hein? Lakini wewe unatia marigueur, unapenda fille mwenye ko vierge. Ha, unapenda fille mwenye ko vierge ijapo wewe umedévierger wasichana zaidi ya mbili. Tukisema ikisha kuwa wawili watatu, isha kuwa plusieurs, isha kuwa wengi. Wewe umefanya hivyo, lakini unapenda msichana mwenye ko bikira. Na ingine yenye inaacha wa vijana, nyinyi wa vijana, nilisema nimeanzia kwa vijana. Yenye imeacha wa vijana hawaoe ni sens ya irresponsabilité. Sens ya irresponsabilité. Anasema, nikioa, mwanamke ataanza nitia kutudwa, oh, nitaanza kurudia mapema, nikarudi, ataanza niuliza nilikuwa wapi, nikatia simu yangu chini, anaanza control, mtoto ata so bibi anaenda kukazi na baki ni kibabysit. Unaona hiyo masanse. Donc kuko vitu ambayo sisi kama vijana miaka inaendelea inafika, ifo tunavifanya ni responsabilité yetu. Ni saa ginzi mtoto mwenye iko na diza, ukona iko nafanya vitu ya kulalalala chini, kujichafua, kujipaka uchafu, utasema huyu mtoto maybe ni débile. Kuna kwa miaka kama hauko padiri, haukusomea kipadiri, kuna kwa miaka ambayo kuko vitu vyenye unapasha fanya. Unapasha fanya hiki, nimefika mwi étape ya kutafuta mwanamke, nimefika kwa étape ya kufanya hivi, ya kufanya hivi. Kama un jeune garçon ambao una respect, il faut tunafata maétapes. Sasa nikuulize, mbona haupendi oa? Babako mzazi ambaye amekuzaa alifanya mbaya kuoa baba mamako? Niambie, amefanya mbaya kuoa mama yako? Sameoa mamako, umezaliwa, amekulea, amekusomesha, unakomala. Kwa nini na wewe haupendi formuler familia yako kusema uendelee na wewe? Wa vijana, tuache sens ya irresponsabilité. Surtout Afrika, wa vijana wengi wanasema oh, hatuna pesa, hatuna kazi. Acha nikwambie, we kijana ambao unangoja uowe, ukishapata parcelle, ukishapata kazi, ukishaanza tumika maorganisme, ukishapata nini, hautaoa. Kuko Mungu wa wamarien. Wakati kuko baraka yenye Mungu anashushaka, anasema hii baraka ndaikupatia ukishakuwa na mke. Kuko wa mingi wenyewe naonaka akishaoa anaenda iko na jidevelope. Kuko vitu ya mingi vyenye mwanamke anasaidia ndani ya mafikiri ya mwanaume.
Acha nikwambie, kuko vitu vingi, kuko wakati age inafika inahitaji uwe na mwanamke. Bila mwanamke utaingia mai. C'est pourquoi wa vijana surtout, acha niongelee kwenye uko Afrika, wakati unafika miaka kuoa, kama Mungu amekupatia mikono mbili, amekupatia akili, hawezi sema hauna kitu kusema uoe. Oa selon pato yako, oa selon uwezo wako. Usipende huyo kwani amefanya mariage ya high class na we uchunge mpaka siku utafikia mio niveau. Kila mtu ana baraka yake na kila mtu ana niveau yake. Kuko koze yenye Mungu aliachaka anakupanga, kwa mfano Jérôme, mwingine anampanga Eric, mwingine anampanga Trésor, mwingine anampanga. Jua nini nyinyi wote hamkuwa majina za sawa sawa? Ama njua nini nyinyi wote hamkuzaliwa même date, même heure? Jua nini? Donc kila mtu gizi tunazaliwa différent, tunazaliwa ndani ya mafamilia différent, si njo vile Mungu anaendelea iko na bariki kila mtu, anampangia baraka selon wakati yake. Sasa usichunge mwenzako ama usichunge "Oh, nifanye hiki wakati na mimi nitakuwa hivi." Ndio maana unaona wa vijana wengi wanafika 4 years hawajaoa, wengine wanafika 45, wengine wanafika 35 hawayaoa. Wa vijana wengi hawaoe. Kila mtu ana nani, ana bahati yake, ana siku zake ambazo Mungu amemjalia kwa ajili ya baraka. Usikopi mwingine, usikuwe na time ya kukopi mwingine, sababu huyo amefanya hii ndoa ya hii fulani na mimi nitamsubiri. Kama unafika siku ya kuoa, pahali uendelee kufanya zambi ndani ya kudanganya wasichana wa watu, fika muda wako uowe. Ukishaoa na Mungu ataendelea kukubariki kwa hiyo kidogo. Uko na mikono mbili, unaweza fanya uchuruzi, unaweza fanya kaactivité kenye kanaweza kupermettre kwanza utafute maisha. Wa vijana, tuache danganya wasichana wa watu. Kama unaona huyu kisichana hautamuoa, please acha mpondea pile, acha mkulia wakati. Wa vijana wengi, eh? Tumeacha roho za wasichana zimekuwa déçues. Si msichana apenda jue, eh? Sababu umemkulia time. Msichana amekataa wengine wa vijana sababu anakuamini. Sasa wewe umefika hapo jua kumchezea, umepata kila kitu ambacho ulikuwa unahitaji kwake, unamtoka. Kwa nini hivyo? Wakati unafanyia msichana wa watu hivyo, unadhania wewe Mungu atakubariki? Ndio maana wa vijana wa mingi mko na malchance. Unaona unapata kazi, unakuwa irresponsable kwenye kazi, wanakufukuza. Unaona huko kijana, unaenda huku, unaenda tafuta, unafanya kitu fulani, commerce haiendelee, sababu uko possédé, uko possédé. Kuko wasichana wenye wiko na mamalediction mu mafamille zao, mamalediction ziko ndani ya familia. Wakati unakutana na huyo msichana tu, so ile mamalediction zinakuja ndani yako, donc unakutana kila kitu mu maisha yako hakiendelee. Acha nikwambie we kijana ambao uko unaniangalia, hii ni chance yenye Mungu anakupatia kusema ufuate hii fundisho. Sahii kama ushapitisha, so donc Mungu anapenda akuokoe. Acha nikwambie, ukingali na time, na hakuna zambi ambazo hazisamehewe dunia nani hapa, njo Biblia inatuambia hakuna zambi yenye Mungu hawezi kusamehe. Ukingali na time, Mungu anaweza kusamehe. Achana na hiyo, tubu na uache. Usitubu tena urudirie, no, tubu na uache, na Mungu atakusaidia.
Kisha ufanye ile ambayo unaweza, uone kama baraka yako haitakuja, uone kama hautaendelea ndani ya maisha, eh? Please, wa vijana, tuache danganya watoto wa watu. Biblia inasema mwanamke ni chombo kizaifu. Mwanamke kudanganyiwa, hata uko mwanamke wa namna gani, unaweza danganyiwa anytime. Sasa kama wanamke ni vyombo vidhaifu, namna gizi Biblia inasema, haiko time sisi wa vijana ama sisi wanaume kuwadanganya. Tuache hiyo zambi. Kila ambao unatenda kitarudilia mtoto wako, kitarudilia wewe mwenyewe. Sepukwa kama uko mwanaume ulikuwa unafanya hiyo madesordre, unaona mtoto njo maana unakutanaka mtoto wako wa kwanza msie mimba ni kwako, anazaliwa kwako, wa pili mimba, wa tatu mimba, wote biko nazalia hapo kwako nyumbani. Ile ni malediction yenye inaendelea kufuata vyenye ulifanyia mu jeunesse yako, vinaendelea biko na kufuata vyenye ulifanyia wengine, vinaendelea biko na kucontourner. Kuko vitu vyenye tunapasha jiepusha na tukingali ba young, tukingali ba youth, tukingali ba na nguvu, tukingali wa vijana. Paske kuna kwa vitu vyenye unazifanya mu jeunesse unazania ni normal, kisha vinaenda kukurudilia na umekomaa. Vinapitia mu watoto yako. Juu nasikiaka kwa mafamilia zenye ziko maudit. Kwa mafamilia yote ni vile. Wote ni vile, ile familia zote. Eh? Na kuko wengine mafamilia nasikia ile familia kabisa inajiheshimu kila mtu. Donc ni msika mwenye anatoka mwenye familia unakutanaka tu kabisa ni sawa. Hata kijana ni sawa. Donc wakati tunafanya vitu wenye havistahili, même mafamilia zetu tunaenda tuko na zisalir. Mafamilia zetu zinaenda ziko na kuwa biko na donc mafamilia zinaenda ziko na haribika. Wa vijana, vijana mahali kwenye huko, acha danganya watoto wa watu. Kama umefika miaka ya kuoa, oa. Usifanye hiyo kitendo ya ndoa na hauyaoa. Hata kama ni rafiki yako. Kama système ya boyfriend, girlfriend. Hiyo masystème imeacha kabisa vitu vinaharibika. Vinaacha wa mingi wanabaki, acha nishibakilie hivi. Nikaoa itakuwa too much. No, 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 no. Kama umefika miaka ya kuoa, oa. Tafuta msaidizi. Ni Biblia ambayo inatuambia. Ha? Hii ni mwili ambayo tunavaa. Usijione uko special, uko pasteur na uko na mwili, uko na masentiments. Ile masentiments, tafuta mwanamke bibi yako kusema mkue pamoja, ile masentiments usiende ifanyia fasi nyingine. Parce que même si uko pasteur, uko mtumishi kabisa, ile masentiments hiyo inaweza acha unaenda mbali. Kwa kuepuka hiyo, tafuta mwanamke uishi naye. Nikizani nimemaliza kwa wavijana. Wavijana tuache danganya wasichana wa watu, tuache pondea pile watoto wa watu na hatutawaoa. Tuache, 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 tuache please. Nasema tuache. Hii naisema kabisa, tuache. Kama uko kijana ushafanya, ushadanganya wa vijana wa wasichana wa watu. Ushapase na plus de 5 filles, plus de 2 filles, 4 filles. Ujue kama ni zambi. Na ukuwe na time ya kuomba Mungu msamaha na kusema na kuomba Mungu msamaha. Na uombe huyo Mungu msamaha, huyo dada mwenye ulikosea, ule dada mwenye ulidanganya, kamta muda umuombe msamaha. Paske kama hautengeneze hivi itakurudilia maisha yako. Itakurudilia. Omba msamaha, msamaha ya bie, unaomba msamaha kwa mwenye ulikosea. Na unaomba msamaha Mungu. Unaomba Mungu akusamehe na unaomba msamaha kwa wenye ulikosea. Mungu atakusamehe. Hii ni conseil yenye nakupatia. Ukishaomba msamaha ya wale wasichana wote, ça va. Enda sasa kumstari, utafute huyo ambaye anakufaa na uombe Mungu akupatie msichana mzuri, mwanamke mzuri. Paske kwa mwanamke huku naye kwa moa, unakuwa unaanza kuwa déçu.
Pourquoi nilifanya hivi? Na sometime nyi wanamke wenye mumeolewa, wanamke wenye uko mwenye nyumba, wanaume wenye uko mnyumba. So kama mmepata déception mu mafoyer zenu, hapana kukia jielezea hawa wa jeune garçon. Hawa jeune garçon viko na acha inakuwa déçu na wanaanza ogopa kuoa sababu ya hiyo, eh? So please, wa vijana tuache danganya wasichana wa watu. Nimemaliza na wa vijana, acha niende kwa wasichana. Sasa we msichana, garçon anakuya kudanganya, garçon anakuya kwambia huku msichana huku na akili timamu. Mungu amekupatia akili. Kwa kila kitu haiko mpaka Mungu ashuke akwambie nini. Mungu anatupatia hii akili juu tukuwe na time ya kuwaza, kufikiria. Ha? Fikiria huyu kijana mwenye anakuja. Huyu kijana à l'aide des questions, à l'aide ya maswali utadécouvrir kama huyu kijana iko sérieux ama kijana ni iko moins sérieux, ama huyu kijana amekuja kwa filosofia kuoa, ama huyu kijana anakuja juu ya kunichezesha. Sasa wasichana wengi hamuolewe sababu hamuyajua huyu kijana, hamuyajua différencier huyu kijana anakuja juu ya kunichezea ama huyu kijana anakuja juu ya kunioa. Na chose grave, wale wasichana wanapendaka sana wale wa vijana ambao wa kuwachezea. Unaona ndio mwenye anaconsidérer anatia kuroho, tandis que ule kijana mwenye anakuya kabisa wa kuoa hamuconsidérer. Conseil nawapatia wasichana, wakati kijana anakuja kwenye maswali ndio utamdécouvrir. Kwanza ni Mwenyezi Mungu ndiye anza omba Mungu, Mungu nisaidie na mume ambaye ananifaa. Ya pili, hiyo mwambi yako Mungu amekupatia akili, tumia akili. Tusiko nasingizia Mungu. Mungu kila kitu ametupatia jameni. Mungu ametupatia kila kitu. Ha? Tumia mind yako, tumia akili yako. Huyu msichana, huyu kijana kwa maswali. Unaweza muuliza swali, acha niwapatie technique. Unaweza muuliza swali kwa mfano size. Hiyo même swali unamuuliza after 2 weeks. Unaona kama huyo kijana atakujibia same answer ama jibu moja. Ndio vile unaenda kuna découvrir, unaenda découvrir. Unamposer question. Poser question za kujenga. Sasa unanipendea kwa nini? Una projet gani kwa ajili yangu? Eh? Usikie kama atakwambia maneno gani. Quand même, msichana ambayo uko na mind hawezi kosa jua garçon mwenye anakuja kwa farce na garçon mwenye anakuja kwa sériosité. Sometime na sisi nyinyi wa dada mnapoteza bahati yenu, mnapoteza bahati yenu na maji ikisha mwangika haizoleki tena. Garçon akikuja kutongoza na alikuwa na filosofia ya kukuoa, même si haumupendi, kuwa na namna ya kumjibia. Garçon akiwa na kutongoza, sasa dada nakupenda, maybe alikuwa na filosofia, hata alikuwa na hiyo mawazo kabisa ya kukuoa, hakuwa kabisa nakuja juu kuna kingine ka kijana kenye kiko na kuchezea tu, unamjibia na ukosa adabu, unamjibia na kazarau, unamjibia manake unamuona saa kitu bure. Wakati unamuona saa kitu bure, wakati anaenda ujue tena hata kurudilia maisha yake yote, hatawahi kukurudilia. Même si uko na partenaire mwingine, acha nikuconseiller wewe msichana. Wakati kijana anakuja kukuongelesha, mujibie na adabu, umwambie, oh, asante kaka, asante sana, asante sana kwa kuona umenipenda, Lakini kwa saizi nimepata mwingine, nimepata mwingine na nashukuru kwa upendo wako wenyewe ulikuwa unaniwazia, na lakini kwa saa hii nimebarikiwa na mwingine, na mimi nimeokoka, siwezi kuwa na vijana wawili, inabidi nikuwe na mmoja, lakini nashukuru sana kwa kuona ulikuwa umeniwazia, nimepata mwingine, asante. Kuko maconditions zenye unaweza jibia mwana garçon, hata kama unamwambia sikupendi, anaenda anasema huyu msichana amelelewa vizuri, de sorte que aende dans les bons, aende asiende na kuweka ufi kuna kazara ufi kuna nini. No, wasichana tukuwe na namna ya kuongelesha wa vijana, même si haumupendi umuongeleshe dans les bons. Ni sagizi mtu anaweza kwambia dada unavala vizuri, ama dada unapendeza, eske utamjibia toka? Amutamjibia kwa nini unaniambia vile ni huko? No, utasema asante. Na mtu akakuya nakwambia nakupenda, kitu ya kwanza mwambie asante. Na kama uko engagé fulani na kama umpenda, lakini hata kuforce, hata kukamata kwa kingufu, lakini mwambie asante, kwani umeniconsidérer, lakini niko engagé mahali fulani, niko na mwingine mahali fulani, tayari nimepata mwingine, asante. Unamujibia mu conditions za mzuri. Na wasichana, eh? Kwani una permettre kufanya kitendo ya ndoa na garçon hata mwenye haya kupatia hii engagement, hata hii begi huyo mchunguzi unasema kabisa huyu kijana atanioa, kwa nini unamkubalia? Ndio najua uko na sentiment, uko na haja ya nani, ni mwili, lakini tunabidi kugérer sometime hii mwili yetu. Tusitike mwili tu control, ila sisi tu contrôle mwili yetu, eh? Tukuwe na time ya kuanalyser kijana ambao unaongea na namna, kama upendi kijana, ukuwe na time ya kumwambia dans le bon mzuri, kwani hamjua, haujui huyu kesho anawezi huyu mwenyewe anawezi kuiko kuchezea. Kama ulijibia ule kijana vizuri, kama ulimwambia uko engagé mahali fulani, unaendelea kumwambia vizuri, kama ulimwambia mu sens ya bien, kuko namna unaweza penda. Kama unampenda huyu mwenyewe ulikatala, kama huyo mwingine anakudécevoir, kuko namna gani unaweza mrudilia, namna ya geste, ya ma message. Maybe hawezi kunyiwa wasichana, ni vigumu unaambia garçon nakupenda, lakini kuko terme namna comportement unaweza afficher, huyu garçon anasema iko sawa, huyu dada amenirudilia, amenipenda. Na anakurudilia, lakini usimpermettre naye afanye kile ambacho anapasha fanya na amekuoa tayari, usimwitikie. Donc kitu ya kwanza sisi wa nyi wasichana mkuwe na time ya kuraisonner na kujiheshimu. Na wasichana, jikaze, usitegemee mwanaume kwa kila kitu. Jikaze, soma, kuwa na masomo yako, ujitegemee. Ukishajitegemea, hata bwana anawezi kuja. Wanaume wa siku za leo ama wa vijana nao wanaona intérêt, eske nitakuoa, niko na benefit gani kwako? Usizanie kama ni kitambo ulikuwa unaoa mwanamke tu ni juu ya kulala mkitanda, juu ya kuchunga watoto. No, hii generation imechange. Haiko tena kuwa mwanamke wa kubaki nyumbani. Na kama huko mwanaume kuna ile philosophie unafanya bibi yako vile, haiko hivyo. Mwanamke tena haiko wa kubaki nyumbani. Saa hizi nipite hapa na upite hapa, kisha tuendelee, tuendelee, maisha endelee. Lakini uwe msichana, ni uchuruzi haujui, ni masomo imekushinda, ni kila kitu imekushinda. So wakati mwanaume anakwenda, eske huyu ndamprofite nini? Ama wewe Mungu amekubariki, umepata kazi, umesoma, Lakini comportement unakuwa orgueilleux, unakuwa na kiburi juu, maana yake unajiona kuwa juu. Kijana atasema huyu ndamuoa ndamuweza. Unakutana unabaki hivyo, ijapo huko msichana unaeneza conditions zote, una urembo, uko mzuri, lakini unasema kwa nini siolewe? Ni hiyo madéfauts yenyewe nikwambia. Acha kiburi, jitegemee. Unasikia? Kuwa na time ya kuanalyser garçon ambaye anakuongelesha. Eske huyu ana intention ya kunichezea ama ana intention ya kuoa? Ale nikwambia utatambua nini kwa hiyo kwa ajili ya maquestions, maswali. Unaweza uliza maswali. Hiyo maswali unamuuliza hata after tena one month or 2 months atakuwa amesahau. Ukiona na kujibia vitu yenye iko different, ujue kama huyu yuko na kudanganya. Paske mwanaume mwenye iko na projet kwa ajili yako hawezi sahau réponse yenyewe kupatia, atakuwa pambia the same thing. So tuwe na time hiyo wasichana. Msichana ni kujiheshimu, msichana ni kujiheshimu na unajitengeneza, hautajiacha ovyo ovyo ase nini utapata. Kama sikwambi uvae uchi, hasa kuko wasichana wa wengi ambao wanasema ujitengeneze, take care yako kwanza. So anaona kuvaa buchi, kuvala sexy ndio atapata bwana. No, jikaze, jitengeneze, ukuwe na muonekano mzuri, fanya ile ambayo inakuconcerne wewe msichana, ile ambayo haikuconcerne usifanye. Kamata comportement ya msichana, usikamate comportement ya kijana. So najua na utakuwa vizuri. Wasichana, nikizani mmenisikia sawa? Nikizani mmenisikia, hamuolewe sababu mmejiacha donc hamujirespecte tena eh? Jiheshimie na ukuwe na time ya kutamize kuyungulula wewe eh? Unaweza pata huyu garçon anakuja na mwingine anakuja, kuwa na time ya maquestions, ujue namna utachagua, Chague huyu amekuja kwa ajili ya kunioa ama kwa ajili ya kunichezea. Ukuwe na time ya kutamize na utajua huyo kijana ambaye atakuwa na ukuwe na time ya kujiheshimu, ya kujishusha, ya kukuwa na comportement ya kinamke. Usikuwe na comportement kinaume na uko mwanamke. Kuko wafie wa mingi wanapenda jifanye mwanaume mwanamke the same time. So that is donc baki, Mungu amekumba mwanamke anajua why. Baki na hiyo culture ya kianamke, surtout wanamke wa Afrika ndio tunaongelea. Baki na culture yako, so na Mungu atakubariki. Baki mwanaminifu mbele ya Mungu na Mungu atakubariki na mwanamume mzuri, utaolewa, kila kitu kitapita bien. Sawa? So ilikuwa fundisho letu. Nashukuru kwako mwenyewe umenifuata, na wewe ambaye uko na hiyo caractère, uko garçon, uko na caractère mbaya ya kudanganya danganya wasichana wa watu, na wewe msichana mwenyewe hauyajua namna ya kuchoisir ama namna ya kuona ya kucomparer ba garçon mwenye anakukujia kuchumbia. So nimekwambia siri ya kwanza ni Mwenyezi Mungu kuombea mwanaume. Ya pili unatumikisha akili à l'aide de questions, kwa maswali maswali swali. Usikuwe msichana wa hivi wa hivi, no, kwa msichana mwenye kote uliza ji swali huyo kijana ambao uko naye, muulize swali. Après swali jua acha nianze jipambania na mimi nione maisha yangu ya kesho. Ha? Mwanaume sisi sahii tunaua intérêt, hatuoe juu mwanamke juu tena ukia lala nyumbani. No, never, that is, ça n'existe plus. Okay, basi ilikuwa kipindi Fundisho Letu. Basi nashukuru kwa wewe ambao umenifuata. Kama unajua mtu mwenye kuna hii caractère ambaye sio mzuri, kama ni kijana, msukumie hii link itamsaidia. Kama ni msichana itamsaidia. Nashukuru kwa wote na usisahau kusubscribe. Mungu akubariki. Bye bye. See you next week kwa fundisho la kufuata. Bye bye.